Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar Alhaji Othman Masoud Othman amesema viongozi wema na bora wanatokana na wananchi ndani ya jamii zao na maandalizi yake ni malezi bora yanayozingatia misingi sahihi ya uchamungu, jambo linalopaswa kuzingatiwa sana. Hivyo amewataka wazazi na jamii kwa ujumla kuto kujisahau katika kutimiza jukumu lao la malezi bora kwa watoto wao.
Lakini na mnataraji kwamba viongozi wawe wazuri vile vile au wasimamizi wawe wazuri, lakini uzuri wa wasimamizi utatokana na hawa wanaosimamiwa, kwa sababu kwanza hawa wasimamizi viongozi wanatokana na hawa wanaosimamiwa, si watu ambao tunaletewa kutoka popote au tunatengenezewa. Tunawatengeneza wenyewe huku mitaani tunakokaa, tunawatengeneza wenyewe kwenye jamii, halafu ndo wanafika pahala wanakuja huku kwa wasimamizi.
Alhaji Othman amesema hayo leo msikiti wa Amani Uwanjani mjini Unguja alipowasalimia waumini wa dini ya Kiislamu mara baada ya swala ya Ijumaa. Amewataka wazazi na jamii kwa ujumla kujitahidi kuwa na malezi mema kwa vijana wao, kwani kufanya hivyo kutaisaidia sana nchi kuwa na amani sambamba na kupata viongozi bora wacha Mungu na waadilifu.
Na wema kama hao ndio hawa wanaoongozwa watakuwa wema vile vile, na waongozaji kwa sababu watatokana na hawa wanaoongozwa, basi watakuwa wazuri vile vile. Kwa hivyo nadhani katika hili tukubali, wakati mwingine tumejisahau, na hasa katika zama hii ambayo tuna changamoto kubwa.
Aidha, amewaasa wazazi kuwa na tahadhari kubwa juu ya matumizi mabaya ya simu hasa kwa watoto wa kike, kwani imekuwa ni chanzo kikubwa cha kuharibika kwa maadili ya watoto hao.
Na changamoto kubwa tulionao hasa kwa watoto wetu wa kike ni simu. Simu imekuwa janga, lakini imekuwa janga kwa sababu na sisi wenyewe tumejisahau. Kwa hivyo mimi niseme hilo kwamba tujitahidi katika malezi, katika makuzi ya watoto wetu, kwa sababu hilo ndio litakalozalisha wasimamizi wengi, hilo ndio litakalosimamisha na hawa wanaongozwa nao kuwa wema, na nchi yetu kama ni amani itatokana na hapo. Vinginevyo mnaweza mkawa na kimya tu, lakini hamtakuwa na amani ya kweli. Kwa hivyo mimi waombe tu ndugu zangu, kwa mnasaba haya tulioambiwa, basi tujitahidini katika malezi ya watoto wetu ili tuweze kujenga amani ya kweli, na ndio mtakapopatikana mapenzi, lakini ndio mtakapopatikana pia watu waadilifu kutokana na malezi yetu yakiwa mazuri.
Mapema khatibu wa swala ya Ijumaa katika msikiti huo wa Amani Uwanjani, Sheikh Idris Omar amewakumbusha waumini wa dini ya Kiislamu kuwa wacha Mungu wa kweli na kujiweka mbali na matendo maovu yanayomchukiza Mwenyezi Mungu ikiwemo shirki na zinaa.
Mcha Mungu wa kweli na yule ambaye anajiepusha na madhambi yaliyokuwa makubwa. Madhambi yaliyokuwa makubwa yanatambulikana, mama yao akiwa shirki, mdogo wake akiwa liwat, na anayefuata ni zinaa, na madhambi yanayofuata chini kwa chini mpaka kufikia idadi ya yale madhambi makubwa ambayo yamehesabiwa na Uislamu kuwa ni madhambi makubwa.